الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السنة الثامنة، bila shaka tutaanzia hapo kwenye darasa yetu ya Siratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi Sirat Sayyid al-Mursalin cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala. As-sanatu athamina, mwaka wa 8, Sariyatu Ghalib bin Abdullah, kikosi cha Ghalib ibn Abdullah. وفي صفر أرسل صلى الله عليه وسلم غالب بن عبد الله الليثية إلى بني الملوح. Katika mwezi wa Safar ambao Waswahili wanauita mfunguo tano, mwezi wa Safar. Kwa katika mwezi wa Safar Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka Ghalib ibn Abdullah al-Laythi kwenda kwa kabila la Bani al-Mulawih, wa hum qaumun min al-Arab, na wao Bani al-Mulawih ni jamaa katika Waarabu. Yaskununa bil-Kadid, ambao wanaishi au wanakaa katika sehemu ya Al-Kadid. Wa hum qaumun min al-Arab yaskununa min al-Kadid, na wao ni jamaa katika Waarabu wanaokaa katika sehemu ya Al-Kadid. Fasara alqaum, wakaenda wale jamaa, ni ile kundi la Ghalib bin Abdullah na wenzake, hata idha kanu biqudaid. Hii ni kwa qafu sasa, tena kwa tasghir, Qudaid. Hata idha kanu biqudaid, mpaka walipokuwa katika sehemu ya Qudaid. Iltaqaw bil Harith ibn Malik al-Laythi al-ma'ruf bi Ibn al-Barsa, walikutana na al-Harith ibn Malik al-Laythi anayejulikana kwa jina la Ibn al-Barsa, anafahamika kwa jina la Ibn al-Barsa. Al-Barsa ni mwanamke mwenye mbalango, ni maradhi ya ngozi. Sasa amenasibishwa na huyo mwanamke, kana mama yake alikuwa hivyo. Wakana khasman ladudan, na alikuwa ni adui mkubwa wa Waislamu. Faasiruhu, wakamteka, wakamchukua mateka. Wakana khasman ladudan, na alikuwa ni hasimu mkubwa, ni adui mkubwa. Faasiruhu, wakamteka. Faqala lahum, akawaambia wao, ma ji'tu illa lilislam, mimi sikuja isipokuwa kwa ajili ya Uislamu. Kilichonileta huku kwenu ni kusilimu, nimefuata Uislamu, naona mmeniteka. Faqalu lah, wakamwambia, in takum musliman lan yadhurraka ribatu layla, in takum musliman, ukiwa ni Muislamu, lan yadhurraka ribatu layla, halitakudhuru wewe lindo la usiku mmoja. Wa illa, au hakutakudhuru wewe kufungwa kwa usiku mmoja. Ribat kwa maana ya lindo, pengine walimfunga pia katika lindo la kulinda. Wa illa, na kama si hivyo, istawthaqna minka, tutakudhibiti wewe. Kama si hivyo, si kwa ajili ya Uislamu, basi tutakudhibiti sisi. Thumma saru hatta wasalu mahillata Bani al-Mulawih, Kisha wakenda mpaka walipofika mahali pa Bani al-Mulawih, ile makazi wanaoishi wale watu wa kabila hilo la Bani al-Mulawih. Fastaqu an-na'ama washaa, wakawaswaga wanyama na mbuzi, wakawaswaga wote, wakachukua wanyama Bani al-Mulawih. Wa kharaja as-sarikhu ila al-qaum, akatoka mwenye kupiga ukelele kwenda kwa jamaa wale, akawapiga ukelele Bani al-Mulawih, jamani, mbuzi wenu wanyama wenu wanaibiwa huku, piga ukelele. Fajaahum ma la qibala lahum bih, wakawajia wao watu ambao hawana uelekeo wa kuwakabili wao, hawana uelekeo wa kuwakabili, yani ikaja jeshi kubwa, aljeishu al-aramrim, wao hawawezi kukabiliana nao. Walakin manna Allahu ala almuslimin, lakini Allah aliwaneemesha Waislamu. Fa arsala sailan shadidan, akapeleka mafuriko makubwa, mumbu mkubwa. Palikuwa pana wadi, bonde hivi, mvua ikanyesha kutoka kwenye milima huko na sehemu mbalimbali, pakapita kama mto mkubwa wa maji, bali sail, mafuriko makubwa. Walakin Allah manna ala almuslimin, lakini Allah aliwaneemesha Waislamu. Fa arsala sailan shadidan, akapeleka mafuriko makubwa, akapeleka mumbu mkubwa. Ala bainahum wa baina aduwihim, uliokingia kati, uliozuia baina yao na baina ya maadui zao. Yale maji yakawa sasa yanazuia, kwa sababu maji yanapita kwa kasi, maadui hawezi kuvuka. Hatta sara almushrikun yarawna na'amahum tusaqu, mpaka wakawa washirikina wanaona wanyama wao wanaswagwa. Wa hum la yaqdiruna ala raddiha, na hali ya kuwa wao hawawezi kuwarejesha, hawawezi kuwarudisha. Yaona wale jamaa wenda zao Waislamu wale na wanyama wanaondoka nao, wao hawawezi kuvuka. Lakini lilikuja jeshi kubwa ambalo wao walikuwa hawawezi kulikabili. Kwa neema ya Allah jalla wa ala, yakaja mafuriko makubwa yakapita katikati pale. Wakafa Allahu almu'minina alqital. Saria, kikosi kingine. Walamma rajaa Ghalib ila almadina, walamma rajaa Ghalib ila almadina dhafiran, wakati aliporejea Ghalib Madina hali ya kuwa ni mwenye kushinda. Arsalahu alayhi salatu wassalam fi mi'ati rajul, alimpeleka Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na watu 200. Akamchagua Ghalib ibn Abdullah al-Laythi, wewe Ghalib utawaongoza wenzako hawa 200, nendeni mahali fulani. Liyaqtassa min Bani Murra bifadak, ili akalipize kisasi kwa Bani Murra huko Fadak. Liyaqtassa min Bani Murra bifadak, ili akalipize kisasi kwa Bani Murra huko Fadak. Wa hum alladhina asabu sariyata Bashir bin Sa'd, na wao ndio ambao walikijeruhi kikosi cha Bashir bin Sa'd. Tumesoma kikosi cha Bashir bin Sa'd al-Ansari ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipeleka Fadak. Walipofika katika mji wao hawakumkuta mtu, wakawachukua wanyama wao kwenda Madina. Mara akapiga ukelele, unapiga ukelele kwamba jamani, wanyama wenu wachukuliwa huku. Likaja jeshi ile wakati wa usiku, wakarushiana mishale mpaka asubuhi kulipopambazuka, vita vikali vikaanza, wakauawa Waislamu wengi na Bashiri akawa amejeruhiwa kwa majeraha makubwa mpaka ikadhaniwa kwamba amekufa. Akajikongoja mpaka akafika Madina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Ghalib bin Abdullah al-Laythi akiwa pamoja na wenzake 200 waende huko kwa Bani Murra sehemu za Fadak ili wakalipize kisasi. Wa hum alladhina asabu sariyata Bashir bin Sa'd, na wao ndio ambao walikijeruhi, walikipata na walikijeruhi kikosi cha Bashir bin Sa'd. Fasaru hatta idha kanu qariban min alqawm, Wakenda mpaka walipokuwa kwa karibu na jamaa. Khataba Ghalib fi man ma'ahu, Ghalib aliwahutubia fi man ma'ahu, wale alio pamoja nao. Faqala ba'da an hamida Allah wa athna alayhi, akasema Ghalib baada ya kumhimidi Allah na kumsifu juu yake, amma ba'd, ama baada yaliyotangulia, fa inni usikum bitaqwallahi wahdahu, hakika mimi nawahusieni nyinyi kumcha Allah aliyekuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, wa an tuti'uni, na nawahusieni vile vile kunitii mimi, wala tukhalifu li amra, wala msikhalifu kwangu mimi amri yoyote, wala tukhalifu li amra, wala msikhalifu kwangu mimi amri yoyote, fa innahu la ra'ya liman la yuta', hakika mambo yalivyo hapana rai kwa ambaye hatiiwi. Ikiwa hakuna kutiiwa basi hakuna rai sawa sawa itakayofanyika itafanywa kazi. Thumma akha baina aljund, kisha akajenga udugu baina ya wanajeshi, baina ya askari, akamchukua wewe, faqala ya fulan anta wa fulanu, akamwambia ewe fulani, wewe na fulani ni ndugu kuanzia sasa. Wa ya fulan anta wa fulani, na wewe fulani, wewe na fulani mtakuwa ndugu. La yufariqu ahadun minkum zamila, asimwache yoyote miongoni mwenu mwenzake, yoyote miongoni mwenu asimwache mwenzake, mshikane. Wa iyyakum an yarji'a ar-rajulu minkum, na tahadharini kurejea mtu yoyote miongoni mwenu. Wa iyyakum, na tahadharini an yarji'a ar-rajulu minkum, kurejea yoyote miongoni mwenu. Fa aqula lahu, kisha nimuulize yeye, aina sahibuk, yuko wapi mwenzako? Fayaqulu la adri, kisha aseme sijui. Au fa aqula, biweza kusema la adri, aseme sijui. Sitaki kusikia habari hizo. Kila mmoja hakikisha yule mwenzake, hakuna kuachana. Fa idha kabbartu fakabbiru, nitakaposema Allahu akbar na nyinyi semeni Allahu akbar. Falamma ahatu bil adu, wakati walipowazunguka wale maadui, kabbara wa kabbaru, alileta takbira na wao wakaleta takbira, wakasema Allahu akbar. Wajarradu suyufa, na wakazichomoa panga zile. Basi falam yaflit min aduwihim ahadun, hakuchomoka katika maadui yao, katika maadui zao yoyote. Wastaqu na'amahum, na wakawaswaga wanyama wao. Fakana likulli wahid min alghuzati 10 ab'ira, akapata akawa ana kila mmoja katika wale wenye kupigana vita, akapata kila mmoja katika wale wapiganaji ngamia 10. Kwa mshikane na hakuna yoyote kumwachia mwenzake, alafu tutapiga takbira, mtaitikia na nyinyi mtasema Allahu akbar. Walipofanya hivyo, walipowazunguka, walipopiga takbira, wale wakakimbia. Kuna jambo gani tena? Watu 200 tu. Faalqa Allahu fi qulubihim ar-ru'b, Allah akatia hofu katika nyoyo zao, wakenda mbio, wakawaswaga wanyama wao. Akapata kila mmoja katika wale wapiganaji ngamia 10. Sariyatu Ka'b bin Umair. Wa fi Rabi'in al-awwal, na katika mwezi wa Rabi'in al-awwal, ni mfungo 6, katika mwezi wa mfungo 6, arsala alayhi salatu wassalam Ka'b bin Umair al-Ghifari. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Ka'b bin Umair al-Ghifari ila dhati Atlah, kwenda sehemu ya dhati Atlah, huko dhati al-Qura huko, min ardhi Sham, katika ardhi ya Sham, katika nchi ya Sham. Alimtuma aende huko katika ardhi ya Sham, fi 15 rajulan, pamoja na watu 15. Fi 15 rajulan, pamoja na watu 15. Fawajadu jam'an kathira, wakalikuta kundi kubwa. Fada'awhum ila alislam falam yujibu, wakawalingania wao kwenye Uislamu na hawakuitikia, yani hawakukubali. Fada'awhum ila alislam, wakawalingania wao kwenye Uislamu, falam yujibu, na hawakuitikia. Waqatalu, na wakapigana. Wakanu akthara adada, na walikuwa ni wingi zaidi kwa idadi.
Fastushhida almuslimun an akhirihim, wakafa mashahidi Waislamu mpaka wa mwisho wao, yani wote, illa raisahum Ka'b ibn Umair fa innahu naja, isipokuwa kiongozi wao Ka'b ibn Umair, hakika yeye ndiye aliokoka, alisalimika. Kundi lilikuwa kubwa, akapiga nao wakafa wote watu 15 pamoja na Ka'b ibn Umair, kwa 16, wale 15 wote waliuawa pale. Sawa. Wa ata bil khabari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na akamletea habari kwa mtume, ikamfikia habari mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashaqqa alayhi, likawa zito hilo juu yake. Fashaqqa alayhi, likawa zito hilo juu yake. Wa arada an yab'atha ilayhim man yahtassu minhum, na akataka kupeleka kwao ambaye atalipa kisasi kutoka kwao. Wa arada an yab'atha ilayhim, na akataka kupeleka kwao man ambaye yahtassu minhum, atalipa kisasi kwao. Fabalaghahu annahum tahawwalu min manzilihim, zikamfikia habari yeye kwamba wamehama kutoka kwenye makazi yao, jamaa walikimbia hata ule mji wakauhama. Faadala an dhalika, akakengeuka kuliacha, akaachana na habari hiyo, kama wamehama basi mji ule ukafa pale. Kaona hapa tukibaki itakuja jeshi la Waislamu hapa litatumaliza, tuhameni. Wakahamisha kila kitu chao, au wakaenda sehemu nyingine. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wale jamaa wamehama pale. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni saraya zilianza katika mwaka mwishoni mwa mwaka wa 7 hadi kufikia mwanzoni mwa mwaka wa 8 Hijiria. Sasa kuna ghazwa hapa, ghazwatu Mu'tah, vita vya Mu'tah. Jahaza alayhi salatu wassalam fi Jumada al-ula. Katika chapa zenu kulikuwa Jumada awal. Jumada haisifi kwa awal kwa sababu ni muannath bil alif, sawa, kwa ni muannath kwa alif ya ta'nith, kwa hiyo wasifu wake utakuja kwa ta'nith vile vile. Jumada al-ula. Jahaza alayhi salatu wassalam fi Jumada al-ula jaishan, alipeleka mtume, aliandaa mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Jumada al-ula. Tukua mfungo ngapi? Mfungo 8. Jumada al-ula ni mwezi wa mfungo 8. Sasa hivi tuko Jumada al-akhirah, sio? Ni mfungo 9, alafu inakuja Rajab. Kwa hiyo Jumada al-ula ni mfungo 8. Kwa katika mwezi huo mfungo 8, Kiswahili wanasema mfungo 8. Akapeleka jaishan lilqisas, kwa ajili ya kulipa kisasi, mimman qatalu al-Harith ibn Umair al-Azdi, kwa wale ambao wamemuua al-Harith ibn Umair al-Azdi rasulahu ila amiri Busra, ambaye ilikuwa ni mjumbe wake kwenda kwa amiri wa Busra. Amiri alimpeleka, alimtuma al-Harith bin Umair al-Azdi kwenda kwa amiri wa Busra huko Sham, alafu akauliwa huyo bwana. Wa amara alaihim Zaid ibn Haritha, na akamfanya amiri, akamfanya kiongozi juu yao Zaid bin Haritha, maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, babake Usama Zaid bin Haritha, mtu pekee aliyetajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani katika masahaba. Falamma qada Zaid minha watara. Waqala lahum, akawaambia wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, in usiba, akiuawa, fal amiru Jaafar ibn Abi Talib, bas amiri atakuwa ni Jaafar ibn Abi Talib. Fa in usiba, akiuawa Jaafar, fa Abdullah ibn Rawaha, bas amiri atakuwa Abdullah ibn Rawaha. Wa kana iddatu aljaysh 3000, na ilikuwa idadi ya jeshi ni watu 3000. Jeshi lile lilikuwa linaloongozwa na Zaid bin Haritha lilikuwa na watu 3000. Fasaru, wakenda, washayaahum, Alayhi salatu wassalam, akawasindikiza wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa wanakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasindikiza. Wakana fima wasahum bih, na yalikuwa katika yale ambayo amewahusia wao, na yalikuwa katika yale ambayo amewahusia wao katika wasia wake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia wao, ughzu bismillah, piganeni kwa jina la Allah. Ughzu bismillah, piganeni kwa jina la Allah. Faqatilu aduwa Allah, wapigeni maadui wa Allah. Wa aduwakum bisham, na maadui zenu walioko Sham. Faqatilu aduwa Allahi wa aduwakum bisham, piganeni na maadui zenu na maadui wa Allah na maadui zenu walioko Sham. Wasatajiduna fiha rijalan fi sawami'i, na mtawakuta huko watu wamo ndani ya mahekalu kwenye vibanda vyao vya ibada, matowashi wale au watawa, sawa na wengineo. Wasatajiduna fiha rijalan fi sawami, na mtawakuta humo watu katika mahekalu, mu'tazilin, ni wenye kujitenga. Fala tata'arradu lahum, msiwaingilie wao, msiwaguse, waacheni. Fala tata'arradu lahum, msiwaingilie wao. Wala taqtulu imra'atan wala saghiran, wala msimuue mwanamke wala mtoto mdogo, wala basiran fania, wala mwenye kuona mzee. Mzee anaona lakini mzee kikongwe pia msimuingilie, msimguse. Wala taqta'u shajara, wala msikate miti, wala tahdimu binaa, wala msiyavunje majengo. Yani vita viwalenge wale waliohusika, visivyohusika achaneni nazo. Walam yazalu sairin hatta wasalu Mu'ta, waliendelea au hawakuacha kuwa wanakwenda. Pia naweza kusema waliendelea kwenda mpaka wakafika Mu'ta, hiyo sehemu ilikusudiwa sasa. Maqtal al-Harith bin Umair, mahali alipouliwa Harith ibn Umair. Wa hunaka wajadu Ruma, na huko waliwakuta wale Warumi, wale wazungu Warumi. Qad jama'u lahum jam'an 'azima, wamewakusanyia wao jeshi kubwa. Waislamu wakitoka watu 3000, jeshi likiwa kubwa watu 10,000, Warumi wakiwa wachache wako 100,000, jeshi lao lilikuwa ni kubwa. Sasa walikusanya jeshi kubwa. Minhum, katika wao, kuna katika wao, wa min al-arabi al-mutanassira, na miongoni mwa Waarabu walioingia katika unaswara. Kwa hiyo wako wao Warumi, lakini pia walikuwepo Waarabu walioingia kwenye unasara. Sababu historia ni kwamba wakati wa Warumi jazira, sehemu kubwa Jaziratul Arabia ilikuwa iko chini ya Warumi, wameiteka sehemu kubwa. Kuna Waarabu walikuwa katika unasara huko Sham, kadhalika al-Yaman, al-Habasha na sehemu nyingine zote zilikuwa ziko chini ya Warumi. Fatafawadha rijalu jeshi fima yafalun, wakajadiliana watu wa jeshi na Waislamu, yani wakajadiliana watu wa jeshi kuhusu yale watakaoyafanya. Jamani, sisi tuko 3000, hao wenzetu ni wengi, tufanyeje? Ayursiluna li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yatlubuna minhu madada, je, wapeleke ujumbe kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wakitaka kutoka kwake msaada, kwamba tuletee vikosi vingine vya ziada. Ayursiluna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatlubuna minhu madada, je, wapeleke ujumbe kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wakiwa wanataka msaada. Au yuqdimuna ala alharb, au waviendee wavielekee vita, twendeni hivyo hivyo. Mjadala ulikuwa katika nukta hiyo. Tusubiri kwanza tupeleke ujumbe kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ongeza idadi ya jeshi, au twende hivyo hivyo vitani. Faqala Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, akasema Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, ya qaum, enyi jamaa zangu, wallahi inna alladhi takrahun, Enyi jamaa zangu, ninaapa kwa Allah, hakika lile ambalo mnalichukia, huwa ma kharajtum lah, ndilo ambalo nyinyi mmetoka kwa ajili yake. Kharajtum tatlubuna ash-shahada, nyinyi mmetoka mnatafuta shahada, kufa katika kufa ushahidi. Wa nahnu ma nuqatilu bi'adadin wala biquwwatin wala bikathra, na sisi hatupigani kwa sababu ya idadi wala kwa sababu ya nguvu wala kwa sababu ya wingi. Ma nuqatilu illa bihadha ad-din, sisi hatupigani isipokuwa kwa ajili ya hii dini, alladhi akramana Allahu ta'ala bihi, ambayo Allah ametutukuza sisi kwa dini hiyo. Rijal, wanaume ambao wana mawaqif. Kwa hiyo watu itakuwaje? Nasema nyinyi mmetoka huko ya kuja hapa mtafuta shahada, mfe kwa ajili ya dini ya Allah jalla wa ala. Sasa kile ambacho mnakichukia, labda mnachukia mauti, ndicho ambacho kimefanya mtoke. Mmetoka huko kwa ajili ya kupata shahada, mfe hali ya kuwa ni mashahidi. Sisi na nyinyi mwajua wazi kwamba sisi hatupigani kwa sababu tuna idadi kubwa au kwa sababu tuna nguvu nyingi au kwa sababu ya wingi. Nyinyi mnajua hivyo, sisi hatupigani isipokuwa kwa ajili ya kuitetea hii dini ambayo Allah ametukirimu kwayo. Fa innama hiya ihda alhusnayayn, hakika mambo yalivyo, hilo ni moja kati ya mema mawili. Tukubali moja katika mema mawili, imma dhuhuru, ima kushinda, wa imma shahada, na ima kufa mashahidi. Imma dhuhuru wa imma shahada, ima kushinda na imma ni shahada. Faqala an-nasu, wakasema watu, sadaqa wallahi ibn Rawaha, tunaapa kwa Allah amesema kweli Ibn Rawaha. Wa madhaw lilqital, na wakenda kwa ajili ya vita. Falaqu hadha aljumua almutakathira, kama vile mlango min babi radu an yakunu ma'a alkhawalif radu. Falaqu hadha aljumua almutakathira, wakalikuta hili kundi lililojingi. Faqatala Zaid ibn Harithata radhiyallahu anhu hatta istushhid, akapigana Zaid bin Haritha mpaka alipouawa shahidi. Faakhadha ar-rayata Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akaichukua bendera Ja'far bin Abi Talib radhiyallahu anhu, wa huwa yaqul ya habadha aljannatu waqtirabuha tayyibatun wa baridun sharabuha والروم روم قد دنا عذابها كافرة بعيدة أنسابها علي إذ لاقيتها ضرامها أو ضرابها، علي إذ لاقيتها ضرابها يا حبذا الجنة, sikupendeza kulioje huko kwa pepo, si uzuri ulioje huo wa pepo. Ya habadha aljannatu, sikupendeza kulioje huko kwa pepo, yani pepo nzuri iliyoje hiyo. Waqtirabuha, na kukurubia kwake, yani na ukaribu ulioje huo wa pepo. Tayyibatun, kimekuwa kizuri, wa baridu, na kimekuwa baridi. Sharabuha, kinywaji chake, kinywaji cha peponi ni kizuri tena kiko baridi. Warumu rumun, na Warumi ni Warumi tu. Qaddana adhabuha, imekurubia adhabu yao. Kafiratun, Warumi ni makafiri. Baidatun ansabuha, zimekuwa mbali nasabu zao. Alayya, basi nipana juu yangu, idhlaqaituha, nitakapokutana nao, dhirabuha, kupigana nao, nitapigana nao mimi. Walam yazal yuqatil hatta istushhida radhiyallahu anhu, hakuacha kuwa anapigana mpaka akauawa shahidi radhiyallahu anhu. Fa akhadha ar-rayata Abdullah ibn Rawaha, akaichukua bendera Abdullah ibn Rawaha. Fataqaddam, akasonga mbele. Thumma taraddada ba'd at-taraddud, kisha akasita sita baadhi ya kusita sita, yani akawa kama yuqaddimu rijlan wa yuakhiru ukhra. Faqala yukhatibu nafsahu, akasema hali ya kuwa anaisemesha nafsi yake, aqsamtu ya nafsu latanzilanna ta'i'atan aw latakrahinna in ajlaba an-nasu wa shaddu ranna ma li araki takrahina al-janna qad talama qad kunti mutma'inna hal anti illa nutfatun fi shanna. Akajisemesha mwenyewe kwa mashairi, Na Abdullah ibn Rawaha alikuwa ni mshahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema aqsamtu ya nafsu, na kuwa pia ewe nafsi, la tanzilanna, utashuka, utakwenda kwenye vita tu. La tanzilanna, utashuka kwenye vita. Ta'iatan, hali yakuni mwenye kutii, au la takrahinna, au utavichukia hivyo vita, vyovyote itakavyokuwa lazima ushuke kwenye vita. In ajlaba an-nasu, wajapo kusanyika watu, hata kama watu watakusanyika likawa kundi kubwa, washaddu ranna, na wakakaza sauti za mikuki, wakakaza mikuki ikawa yatoa sauti kule kwa kule kukaza. Washaddu ranna, na wakakaza mikuki. Mali araki takrahina aljanna, nina nini mimi nakuona wewe unaichukia pepo? Anaiambia nafsi yake, mali nina nini mimi araki na kuona wewe takrahina aljanna, unaichukia pepo. Qad talama qad kunti mutma'inna, hakika yamerefuka yale ambayo ulikuwa wewe ni mwenye kutulizana. Hal anti illa nutfa, hukuwa wewe isipokuwa ni tone la manii, fi shanna, yaliyokuwa katika chombo. Wewe ni tone la manii tu. Sasa unataka nini tena hapo ulimwenguni? Thumma iqtahama bi farasihi al-ma'ma'a, thumma iqtahama bifarasihi al-ma'ma'a, kisha akajitia pamoja na farasi wake katika vita. Thumma iqtahama, kisha akajitia bifarasihi, pamoja na farasi wake al-ma'ma'a, katika vita. Walam yazal yuqatil radiyallahu anhu hatta istushhida, hakuacha kuwa anapigana radiyallahu anhu mpaka akauawa shahidi. Fahamma ba'd almuslimin birruju'i ila alwara'i, wakakusudia baadhi ya Waislamu kurejea nyuma. Kuna baadhi ya Waislamu wakaona sasa watu watatu wote makamanda wetu wameuawa, kwa nini tusirejee? Faqala lahum Uqba ibn Amir, akawaambia wao Uqba ibn Amir, ya qaum, enyi watu wangu, yuqtalu al-insanu muqbilan khairun min an yuqtal mudbira. Yuqtalu al-insanu muqbila, kuuawa mtu hali ya kuwa ni mwenye kusonga mbele, khairun ni bora, min an yuqtala mudbira, kuliko kuuawa hali ya kuwa ni mwenye kukimbia. Songa mbele ndio bora kwa kuliko sasa wewe wauao kukimbia. Fataraja'u wattafaqu ala ta'mir ash-shahm al-basil Khalid bin al-Walid. Fataraja'u, wakajirudi, wattafaqu, na wakaafikiana, ala ta'mir ash-shahm al-basil, juu ya kumfanya amiri shujaa aliyemtukufu, ash-shahmi shujaa al-basili aliyemtukufu Khalid ibn al-Walid. Akamwambia sasa wewe nitakuchagua uwe ndiyo kiongozi wetu, ndio kamanda sasa. Wa bihimmatihi wa maharatihi alharbiyya, na kwa sababu ya kutilia kwake umuhimu na uhodari wake wa kivita, hama hadha aljaisha min adh-dhiya', alilihami jeshi hili na kupotea. Maana anaona kama jeshi linateketea. Idh ma taf'alu 3000 bi 150,000, kwa sababu watafanya nini watu 3,000 mbele za watu 150,000? Watu 3,000 Waislamu, Warumi wako 150,000. Hawa watu 3,000 watafanya nini? Kwa hiyo hakuna mukafaa hapo, hakuna kulingana, hakuna kuiana sawa hapo. Kwa hiyo yeye akatumia uhodari wake wa kivita katika hali hii ili kulihami jeshi lisiangamie. Fa innahu lamma akhadha ar-raya, hakika ye Khalid wakati alipochukua bendera, qatala yawmahu qitalan shadidan, alipigana katika mchana wake ule mapigano makali sana. Wa fi ghadihi khalafa tartiba al-askar, na katika siku yake ya pili akakhalifu utaratibu wa jeshi, akatofautisha ule utaratibu wa jeshi. Wa fi ghadihi, na katika kesho yake, khalafa tartiba al-askar, alitofautisha utaratibu wa jeshi. Faja'ala as-saqa, akawafanya wale waliokuwa upande wa nyuma wa jeshi. Faja'ala as-saqa, Akawafanya wale waliokuwa upande wa nyuma katika jeshi, kile kikosi cha nyuma kile, maqdama, akakiweka mbele, kwamba nyinyi mlioko nyuma kaeni mbele. Wal maqdamata saqa, akawafanya wale waliokuwa mbele, kile kikosi cha mbele, kile kikosi kilichokuwa upande wa mbele akakifanya nyuma. Wal maimanata maisara, na kikosi kilichokuwa upande wa kulia akakiweka upande wa kushoto. Wal maisarata maimana, na kikosi kilichokuwa upande wa kushoto akakiweka upande wa kulia. Fadhanna ar-rumu anna al-madada jaa lilmuslimin, wakadhania Warumi kwamba msaada umewajilia Waislamu, wake wana tofauti. Faruibu, wakaogopa, wakapata hofu, kuna mbona kama kuna tofauti, kumebadilika badilika, itakuwa hiki jeshi jipya hili, wakapata woga. Thumma akhadha Khalid aljaysha, kisha Khalid akalichukua jeshi lile. Wasara yarji'u ila alwara, na akawa anarudi nyuma. Watu katika vita wanasonga mbele, basi wao kila baada ya muda wanarudi nyuma, wanarudi nyuma, hatta nhaza ila Mu'ta, mpaka walipojikusanya sehemu ya Mu'ta, wakatoka kule katika uwanja wa vita wakarudi nyuma mbali kabisa. Thumma makatha yatanawashu al-a'da'u 7 ayyam, kisha akakaa anashambuliana na maadui kwa siku 7. Wanarushiana mishale kwa mbali, lakini wale wanarusha na wanarusha, hawakuingiana. Thumma tahajaza alfariqani, kisha vikajizuia vikundi viwili, hao wakajizuia na wale wakazuia, kama mapambano hayaendelee. Dhannu anna al-amdada tatawala lilmuslimin, walidhania kwamba msaada unafuata unakuja kwa Waislamu kwa mfululizo. Wakhafu an yajuruhum ila wasati as-sahara, na wakaogopea kuwakokota katikati ya jangwa. Wakaona hawa njama zao wanatuvuta hawa, wanarudi nyuma kinyume nyume, wanatuvuta tuingie katikati ya jangwa hawa. Warumi wakaogopa hilo. Wakhafu an yajuruhum ila wasati as-sahara, na wakaogopa kuwavuta wao katikati ya jangwa. Haithu la yumkinuhum at-takhallus, mahali ambapo hawataweza wao kujiokoa. Wabidhalika inqata'a al-qital, na kwa sababu ya hilo vikakatika vita. Waqad na'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Zaidan wa Ja'far wa ibn Rawaha linnas, na alitangaza habari ya kifo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitangaza habari ya kifo kwa Zaid na kwa Jaafar na kwa Ibn Rawaha, kuwatangazia watu kabla an yatiyahum khabaruhum, kabla ya kuwajia wao habari yao. Faqal, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anawaambia watu, yuko Madina yeye, wale wako Mu'ta, bali huko mwendo wa kilomita zaidi ya 800, anawaambia akhadha ar-rayatu Zaid, akhadha ar-rayata Zaid fa usiba, bendera aliichukua Zaid akauawa. Thumma akhadhaha Jaafar fa usiba, kisha akaichukua Jaafar na yeye akauawa. Thumma akhadhaha Ibn Rawahata fa usiba, kisha akaichukua Ibn Rawaha naye akauawa. Wakanat aina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tadrifan, na akawa macho ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yanabubujikwa na machozi. Faqala ya Rasulullah, wakasema ya Rasulullah, inna nisaa Jaafar yabkin, hakika wake wa Jaafari wanalia. Faamarahu an yanhahun, akamwamrisha wakataze, nenda kawaambia wanyamaze. Wakanat aina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tadrifan, na alikuwa macho ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yanabubujikwa machozi na machozi. Thumma qala hatta akhadha ar-rayata sayfun min suyufillah, kisha akasema mpaka ameichukua bendera saifun, upanga, min suyufillah, katika panga za Allah. Hatta fataha Allahu alaihim, mpaka Allah akawapa ushindi wao. Wajaahu rajulun, na akamjia yeye mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mmoja. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna nisaa Jaafari yabkin, hakika wake wa Jaafari wanalia. Faamarahu an yanhahun, akamkataza akamwamrisha wakataze. Fadhahaba ar-rajulu thumma raja thumma ata, akenda mtu kisha akarudi kisha akaja. Faqala nahaituhunna falam yuti'na, Nimewakataza wao lakini hawakutii. Akasema nimewakataza wao na hawakutii. Faamarahu fadhahaba thania, akamwamrisha akenda kwa mara ya pili. Thumma jaa, kisha akaja. Faqala wallahi laqad ghalabnana, na hapa kwa Allah wametushinda sisi wanawake, wamekataa. Faqala lahu alayhi salatu wassalam uhthu fi afwahihinna at-turab, wamwagie katika vinywa vyao, katika midomo yao, wamwagie mchanga katika midomo yao. Walamma aqbala aljayshu ila almadina, wakati jeshi lilipokuja Madina, qabalahum almuslimuna yaquluna lahum, waliwapokea wao Waislamu na hali ya kuwa wanawaambia ya furrar, enyi wenye kukimbia vita nyinyi. Wakawa kama wanawatuhumu kwamba mmekimbia vitani. Faqala alayhi salatu wassalam bal humul qurrar, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali wao ni wenye kupambana. Qala Sheikh al-Albani rahimahullah hadha munkar bal batil dhahir al-butlan, idh kayfa yuf'al يعقل أن يقاتل الجيش المنتصر مع قلة عدده وعدده على جيش الروم المتفوق عليهم في العدد والعدد أضعافا مضاعفة؟ كيف يعقل أن يقابل هؤلاء من الناس المؤمنون بحثو التراب؟ Jambo hili la kuambiwa kwamba furar halikuthibiti, asema ni munkar bali batil. Fadhanna almuqimuna bilmadina, walidhania wenye kukaa Madina, anna inhiyaza Khalid biljaishi hazima, kwamba kulikusanya Khalid, kulikusanya jeshi ni kushindwa, kule kukusanya na kulikimbiza lile jeshi, walidhania kwamba kule ni kushindwa. Walakinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arahum anna dhalika min makaid alharbi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaonyesha wao kwamba hilo ni katika mbinu za vita. Wa athna ala Khalid fi maharatihi, na akamsifia Khalid katika uhodari wake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa hiyo hilo ndio jambo lilipokuwa katika saraya hizo. Kuna mafunzo mengi sana, lakini makubwa zaidi ni kuona kwamba hii dini watu waliipigania kiukweli. Fabadhalu kulla ghalin wa nafis, wakajitolea kile kilichokuwa ghali na kilichokuwa kizuri. Badhalu almuhaj, walizitoa roho zao kwa ajili ya kuipigania dini hii ya Allah jalla wa ala. Jaafar bin Abi Talib amekwenda uhamishoni huko Ethiopia, amekaa miaka mingi zaidi ya miaka 10 yuko huko. Amekuja amekaa Madina mwaka mmoja tu, amekwenda vitani, amekuwa ndio kamanda katika makamanda wa vita vya Mu'ta, ameuawa. Ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wamepigania watu dini ya Allah jalla wa ala mpaka ikafika hapa ilipofika. Kwa ni jambo la ajabu kabisa kuwatweza watu kama hawa na kuwataja kwa ubaya na kuonyesha kwamba hakufanya kitu. Sallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Al-ashir min Jumada al-akhirah.